Wewe ambaye mwanamume wako anakusumbua, mume wako hatulii, mume wako ana michepuko ya kutosha, hakusikilizi, hafanyi kile kitu ambacho unamwambia. Leo nakwenda kuelekeza njia hii rahisi, spell hii rahisi kwa ajili ya kumfunga mwanaume, kumfanya akusikilize, akupende na wala asitamani mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Hii itamfanya mwanamume atakuwa anakusikiliza, chochote unatakachokuwa unakisema atakuwa anaitikia tu kwa kupitia njia hii nitakayokuelekeza hapa. Hello, habari. Kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo la namna gani ya kumfunga mwenza wako. Kumfunga, kufanya asichepuke, kufanya asitamani mwanamke mwingine, kufanya atulie na kukusikiliza wewe tu ambaye unakuwa umeifanya spell hii. Na mahitaji utakayotakiwa kwenda kuwa nayo kwenye kwenda kufanya dawa yetu ya leo, utahitajika cha kwanza kuwa na karatasi nyeupe ndogo tu kama hii hapa ya kwangu, na pili utahitajika kuwa na kalamu, na kalamu hii inahitajika kuwa kalamu yenye wino mwekundu. Unaona? Kalamu hii ina wino mwekundu. Pia utahitajika kuwa na uzi, na uzi huu unahitajika kuwa uzi wenye rangi nyeusi. Na hitaji letu la mwisho, unahitajika kuwa na kitambaa, na kitambaa hiki ni kitambaa ambacho wewe na mume wako au mpenzi wako au mwenza wako huwa mnakitumia kujifuta wakati mnapokuwa mmemaliza mambo yenu. Na pale mnapokuwa mmemaliza mambo yenu, ile kile kitambaa ambacho huwa mnajifutia kwa pamoja, au hata kama mmejifutia yeye peke yake, hicho ndicho tunachokihitaji kwenye kwenda kumfunga kabisa. Haya, kitambaa chako mfano ndo hiki hapa sasa, kile ambacho mmeshajifutia tayari, yani mmeshajifutia hakijafuliwa. Kitambaa chako hicho hapo unatakiwa uwe nacho. Karatasi yako hiyo hapo umeshaiandaa. Utachukua ile kalamu yako yenye wino mwekundu, kisha kwenye hii karatasi utatakiwa uandike jina lake yeye mwanaume, na hapo utatakiwa uandike jina lako wewe mwanamke. Jina unaanza jina lake, kisha unafuata jina lako. Kisha baada ya hapo utatakiwa kukikunja hiki kitambaa kifunike ile karatasi. Na unatakiwa kukikunja kuelekea kama hivi jinsi mimi ninavyokunja hivi. Unaona, uikunje hivi kama hivi. Nakumbusha kitambaa hiki ni kitambaa ambacho tayari mmeshakitumia, yani haujakifua. Kisiwa kwamba eti umekifua ni kisafi, hapana, kinahitajika kiwe na ule uchafu wenyewe. Huo ndio tunaotumia kumfunga kabisa, asitamani mwanamke hata akifika huko ashindwe kabisa kufanya kitu chochote. Utakapokuwa umemaliza sasa kuandika karatasi yako na umefunga kama hivi, muda wa ule kuchukua uzi wangu mimi ni wa blue, ila inabidi utafute uzi mweusi. Uzi mweusi ndio utakaohitajika kuutumia. Kisha baada ya hapo utatakiwa uchukue hiki kitambaa na ukifunge mafundo 7 kwa kupitia huu uzi. Yaani unaanza unafunga 1, 2, 3, 4, 5 mpaka afike 7. Yaani unatengeneza vitu ambavyo, yaani ngoja nitakuonyesha mwisho jinsi nitakavyokuwa mimi nimeshakifunga cha kwangu. Yaani utakuwa ukizungushia uzi ukifunge mafundo 7. Yaani unamfunga kabisa, hata likifunguka moja bado mengine, yaani unamfunga kweli kweli. Haya, naanza kufunga afu nitakuonyesha sasa jinsi cha kwangu itakavyokuwa kinafanana na jinsi na wewe utakavyofunga ili kifanane kama hicho cha kwangu ambacho nimefunga hapo kwa ajili ya kumfunga huyo mwanaume. Naona kitu ambacho nakuwa namaanisha sasa. Hapa nimeshafunga fundo langu la kwanza. Kwa hiyo kama ile la kwanza, ina maana nitafunga tena la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Yaani utafunga kama hivi hivi nilivyofunga hapa, utafunga tena na hapa mpaka ifike ufunge mara 7. Na utakapomaliza kufunga mara 7 hichi kitambaa chako, zoezi la mwisho utatakiwa ukifiche. Utaweka kwenye mfuko mweusi, kisha utatakiwa uhakikishe unakificha sehemu, kama ni huko huko ndani kwako au sehemu yote, lakini haitakiwi ukipoteze. Maana siku ambayo utakuwa haumhitaji tena huyo mwanaume, umeshaachana naye, inabidi ukifungue hicho kitambaa. Ukifungue na ukichome, yani ukifungua kabisa ni kama vile unamfungua sasa Kwamba awe huru na mambo yake. Kwa hiyo utakapomaliza kufunga utatakiwa ukifueke vizuri kwenye mfuko, kisha ukihifadhi. Kama utaweka chini ya godoro lako, kama utaweka sehemu yote ambako mtu hawezi kuona, itakuwa ni bora zaidi. Ila wakati wote ambapo unakuwa unafanya hili zoezi, unafanya huku ukiwa na nia, ukiwa na imani kwamba huyo mwanamume atakwenda kukusikiliza, atakwenda kuacha mambo yake yote anayoyafanya. Pia unakuwa unafanya huku ukiwa unanuia. Yaani huku unafanya hili zoezi huku ukiwa unanuia kwa kumtaja majina yake kwamba wewe mwanaume fulani fulani, ninakufunga uache tabia yako ya, yaani unaongea mambo yako yale yote unayoyataka sasa. Kwamba unisikilize, usitamani mwanamke mwingine, uachane na wanawake. Yaani unaongea mambo yako yote unayoyataka huku ukiwa unaifunga hicho kitambaa. Mpaka utakapomaliza kufunga mara zote 7, unafunga huku ukiwa unanuia. Kunuia ni kuongea kile ambacho unakitaka, ila usisahau kutaja jina lake, kutaja na jina lako kwamba wewe Juma, ninakufunga. Yaani usitamani mwanamke mwingine zaidi yangu mimi fulani fulani. Unaongea ukitaja majina yenu, kisha unafunga mafundo yako hayo 7, na hapo unakuwa umemaliza kufanya spell yako hii ya kumfunga mwanamume. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe uwe wa kwanza kuona kila tunapokuwa tunaposti somo jipya.